For revolution. Tena msiogope revolution. Mijitu inayogopa revolution ni minyonyaji. Wakisikia revolution nasema mama we, watu wanaogopa change ni wanyonyaji, ni watu walioshiba. Lakini mnyonge lazima atake change. Mambo mabaya alafu yaende hivi hivi tu. Mnyonge hawezi kuwa conservative. Majitu yanayokuwa conservative ni yale yanayoshiba, hayataki change. Change itawavurugia mambo. Maskini yuko tayari kubahatisha kwa ajili ya mali, hana ya kupoteza sana. Akipoteza anaweza akapoteza umaskini wake, lakini hana kingine cha kupoteza.
Ifahamu historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeiongoza Tanzania kupata uhuru baada ya kuanzisha chama cha Tanganyika African National Union TANU na kupigania uhuru kutoka kwa Uingereza. Baada ya kupata uhuru kwa njia ya amani mwaka 1961, mwaka 1964 Tanganyika iliungana na Zanzibar na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Nyerere akawa rais wa kwanza wa Tanzania. Rais Nyerere alipigania Umoja wa Afrika akishirikiana na Kwame Nkrumah wa Ghana pamoja na Kenneth Kaunda wa Zambia. Alisaidia harakati za ukombozi katika nchi kama Msumbiji, Zimbabwe, Afrika ya Kusini, Angola na Namibia, na Tanzania ikawa kituo cha wapigania uhuru kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika. Aliamini kuwa elimu ni silaha ya uhuru na kuzindua sera ya elimu kwa wote na maendeleo vijijini ambapo viwango vya waliosoma na kuandika vilipanda. Alikuza matumizi ya Kiswahili kama lugha ya taifa na kuunganisha makabila yote Tanzania, jambo lililotokomeza ukabila nchini. Mnamo mwaka 1967 alianzisha sera ya ujamaa ambayo ilijenga usawa, kujitegemea pamoja na mshikamano wa kijamii. Watu walipelekwa kwenye vijiji vya ujamaa ili kufanya kazi kwa pamoja, jambo lililojenga umoja, usawa na utambulisho wa taifa. Alizuia migawanyiko ya kikabila na kidini kwa kuunganisha Watanzania, na hii iliepusha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na lugha moja ya Kiswahili iliwaunganisha Watanzania.
Watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu Mkikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao. Nilimwambia yule mama, ni wakati huo mama, ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila, mnataka kutambika?
Thank you for watching MediaForumz. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.